Mimi uchungu niko nao, mtoto wangu aliingia hapa, alikuwa nawacha na watoto wengine mwezi wa 7. Mimi bado mpaka sasa hivi niko na uchungu mwingi sana. Hata juzi niliingia hapa hapa nikaumia, ni vile niliokolewa na mama mwingine. Mimi nasikia uchungu, hata nikuona mtaro mimi nalianga kila siku. Mimi tangu hiyo siku mpaka wa leo pressure inanisumbua sababu wa huu mtaro. Mimi nina uchungu sana. Mahali Ruto yuko asikie kilio chetu jamani. Sisi tuna uchungu sana. Hata watu wazima, sasa watu wazima waliingia wawili. Mimi mmoja mimi niliingia. Na hii maji iko mbali sana. Pako deep sana hapa mahali. Mimi niko na uchungu sana. Mahali Ruto yuko yeye asikie hivyo tu. Yeye atalima avuna mahindi na sisi tunakufa. Tushachoka. Kama ni hivyo ajue vile atafanya. Hatutasalia maji watoto. Huko ni kurudi nyuma huko. Unazaa mtoto wako umuone, uishi naye maisha mazuri, baadaye mtoto anakuja kumezwa na maji. Sisi tushachoka sisi. Ajue vile atatufanya. Mimi sina mengi.
Na unasema pia wewe uliumia, ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na kitambo mimi sijui ni nini hata sijui, nikasikia niko ndani ya maji. Nilifanya kutolewa na watoto na mama mwingine mahali mfereji. Hata ukituma mtoto hauna shida, sababu hata mtu mzima anaingia tu anakufa. Si ati watoto, kila mtu ni hapa hapa, na tukikosa kujitetea hakuna kitu kingine. Tuwekee mfereji pale kando, tuwe tunatuma watoto, hata sisi wenyewe tunachota maji.
Kwa majina ni Isaac Nzuki Kioko, na mimi ndio nimepoteza mtoto wangu hivi juzi, na hata saizi ako mochari. Na mtoto wangu akitumbukia mahali hapa sikuwa karibu, na mimi ninaishi hapa kwa sababu nyumba yenyewe ndio hii tu. Kama mna uwezo wa kuichukua mita kidogo tu kufikia hapa. Na mahali hapa ni mahali penye mtoto akiaccess hapa, hata unaweza kuwa tu pale na usijue, maana anaweza zunguka tu kama anakuja kidogo kucheza kando hapa, kumbe labda ana dhamira ya kuchukua vimaji hapa atengeneze zile vitu zao anatengeneza kama watoto, na kumbe ndio kwa bahati mbaya anaingia mahali hapa. So ombi langu ni kwamba kama wenzangu walivyoongea, Mheshimiwa Rais atutimizie hilo, na mimi nina uchungu sana kwa sababu huyo tu ndio mtoto nilikuwa niko naye na sina mwingine.
Jesus.
Sasa hata yeye akiwa penye yako angalia jambo hili, na pia inaumiza kwa sababu mahali hapa kuna shule na watoto wenye wanasoma kwa ile shule, mtoto wangu alikuwa anasoma hapo hapo na walikuwa wanapewa mitungi wakachota maji hapa wanyweshe miti iko kwa hiyo shule. Sasa tunaangalia ni nini hiyo sasa. Sasa inaniuma sana kwa sababu mtoto analetwa na Mungu na huwezi jua ni muda gani utabarikiwa mwingine, na huyu mtoto wangu wa kipekee ameenda hapa na amekuwa akiambiwa
Endelea.
namna hiyo, ameelezwa, lakini kwangu mimi nachukulia ni kama anapuuza tu, kwa sababu kwa mtu kama yule vitu za pesa ziko pale. Kama aliweza kuchimba huu mtaro hata kwa muda mfupi, sioni kama fence ni kitu ya kumsumbua. Mimi sioni. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa nasikia uchungu sana, hata sioni ni vipi mimi nitapata fidia ya mtoto wangu tu, sioni, nisikie tu, kwa sababu ndio nilikuwa namwangalia.
Alikuwa ni kama umri gani?
Miaka 7 na miezi 8.
Miaka?
7 na miezi 8.
Sawa. Poleni, poleni.
Poleni sana, poleni sana.
Poleni sana.
Inaniumiza. Wamepata habari ya kuwa kuna mtoto ameingia hapa, lakini cha kuumiza sana ni kwa sababu, cha kuumiza zaidi, hakuna hata mtu mmoja kutoka pale ameweza hata kutembea kwa hiyo familia, hakuna hata kufika hata kwa hospitali, hata kujaribu kuangalia kama ambaye wamesikitika.
Eh, hiyo ni kosa kubwa sana.
Naona kama kwao wanachukulia ni kitu cha kawaida sana.
Yaani ilikuwa wanajua hilo.
Sasa hiyo kitu naona sijui tutatumia nini, nguvu gani ya kwamba tuweze tu kusaidika.
Ule mtoto sisi tuna mpango tu wa kumpumzisha Jumanne. Sisi tunajua yeye ni rais, sawa, ana nguvu, lakini ajue hawezi kuwa na nguvu zaidi ya Mungu. Hawezi. Kwa hivyo angalie tu.
Sawa, kwa majina ni Goodluck Mtambo, mzee wa mtaa mdogo wa kijiji ya Matachini. Nikiwa nimesimama mbele hapa, ninayo mambo mengi ambayo nataka kuyazungumzia kuhusu huu mtaro ambao tulikubaliana na mheshimiwa. Kwanza mimi nikiwepo, ambao nilikuwa kwenye makubaliano ya huu mtaro, nikiwa ninaongea na Richard na nikiwa ninaongea na kazini wa Ruto. Tuliweza kukubaliana kwamba maji tutampatia, lakini kutakuwa kuna makubaliano ama agreement, na ambayo hiyo agreement ilikuwa kila baada ya miezi 3 huu mtaro utakuwa unafanyiwa usafi. Agreement ya pili ilikuwa ni kwamba huu mtaro uwekwe fence kwa sababu umepita katikati ya kijiji na nyumba za watu, ili watu waweze kutumia maji imfaidi na sisi itufaidi.
Yes.
Ya tatu ilikuwa ni kwamba mali atakapokuta njia aweze kuweka daraja ama box culvert ili watu waweze kupita, manake huu mtaro uko na watoto ambao wanatoka Matachini na kuna watoto ambao wanatoka Ngaa, na watu wote wanatumia mtaro wakiwa wanaenda kazi zao na shuleni. So tuliweza kukubaliana kwa huo muda ambao walikuwa mtaro unachimbwa, na akatuambia tumpatie miezi 6. Baada ya hiyo miezi 6, sisi kama kijiji tuliweza kuketi, mimi nikiwepo, tukaenda mpaka kwa ofisi yake mahali pale wanafanya. Tuliweza kuzungumza na wao, wakatuambia baada ya huo mwaka ambao uliisha wataweza kumaliza na watafanya hizo kazi. Kile kilitushangaza, kabla ya huo mwaka uishe, tuliweza kupoteza mtoto. Na baada ya kupoteza mtoto tuliwaita na wakaja hapa. Tulikuwa na wao, tukawaonesha na wakaangalia mahali mtoto alipotelea. Tukaweza kuzungumza na wao na tukaandika tena barua na tukapeleka kwa ofisi. Tulivyopeleka kwa ofisi hatukupata majibu. Kile tuliambiwa tusubiri. Baada ya kusubiri huo mwaka uliisha. Januari tuliondoka mimi na mzee mmoja anaitwa Mwaka Kithokoi. Tulienda mpaka kwa ofisi tukakuta jamaa mmoja anaitwa ambaye ndio yuko sasa baada ya dampa. Kuna jamaa ambaye yuko pale ambaye ndio alikuja manager wa pili. Tukazungumza na yeye na akazungumza na Richard. Richard akatuambia kufikia mwezi wa 3 watakuwa wameweka fence na watakuwa wameweka daraja. Kile kimetushangaza kutoka huo mwezi mpaka sasa hakuna kitu kimefanyika. Kile kilichofuata ni kupoteza tena mtoto wa pili kwa miezi kama zile zile. Na mimi nazungumza nikiwa na uchungu mwingi sana kwa sababu ya kupoteza wanakijiji wangu na watoto. Sisi hatukuzaa watoto wapotee, tulizaa watoto kesho wawe msaada wetu. So mimi ninaomba rais, mahali ulipo, nikizungumza nikiwa siogopi hata kitu chochote. Kijiji ni chetu na tunataka tukubaliane na wewe kwa sababu umekuja kwetu na tumekupokea. Tunaomba ufanye hivi. Makubaliano ambayo mimi nilisaini, mimi Goodluck Mtambo nilisaini na nikakubaliana na nyinyi mtaweka fence. Ninaomba uhakikishe hayo mambo yamefanya kulingana na vile niliongea na Richard jana. Endapo itafika Jumanne haujafanya, nitaruhusu kijiji watoke na mabeleshi. Tunajua mahali pa kuvunjia maji.
Kabisa.
Sehemu ya kwako ambayo ulionunua tunaijua.
Tunajua.
Tutavunja mahali ambapo hujatoa hata shilingi 10 na tutageuza hiyo maji na itaenda mahali ilipo.
Yes.
Mwisho nataka nikuambie hivi, kijiji kimeketi na kimesema hivi, kutokana na majanga ambayo yamefanyika, tunaomba fidia ya watoto wetu ambao wamezama kwa huu mtaro na ni wa kwako na si wa kwetu.
Kabisa.
Tulikupokea vizuri na tunaomba tufanyie haki zetu. Sio mimi nataka nikuambie vile vitu ambao kijiji kinaomba cha Matachini na wale wengine wa Abori. Manake huu mtaro umepitia kwa Mata nzima. Kwanza tunaomba uweke fidia ya watoto wamekufa ili wazazi wao waone kwamba kuna kitu hata wewe kimekuuma. Using'ang'anie tu kulima peke yake, hata sisi tuna uchungu na watoto wetu.
Yes. Kabisa.
Na heri wewe unaolima, manake inaweza potea na ukapanda.
Yeah.
Lakini sisi tukipoteza mtoto hauwezi rudishiwa.
Hawezi.
Na huo ndio ukweli. Nataka nikuambie ukweli. Cha pili, tunaomba uweke madaraja ambayo mitaro zote zile umechimba wewe, uhakikishe umeweka daraja.
Yes.
Ya tatu, naomba uweke fensi ya lazima, sio kukubembeleza.
Hakuna.
Hakuna mtu anakubembeleza, tunakuambia uweke fensi. Ya nne, nataka uhakikishe tuko na maji haya ambayo unatumia, tutumie hata sisi.
Kweli.
Enda tafuta mota, uweke hapa, uweke tangi juu, tutumie, maana uko kijijini kwetu na unapita kwetu.
Kabisa. Yeah.
Huu mtaro umepita kwa shamba zetu.
Ambapo kuna sehemu tu alikubali na akauziwa. Huo ndio ukweli. So kuna sehemu ambayo hajauziwa. So ninaomba kwa makubaliano yale tulikubaliana wakati anapita hapa, tulikubaliana alipewa mita 15. Mita 15 akatuambia ataweka fence hiyo eneo yake. So aweke hiyo fence kwa hiyo eneo yake na ile ingine watu wapate maji. Hii maji inatoka juu inaingia kule kwake. Nimepita mashamba mengi
Ya watu.
ya watu. So mimi ninaomba hakikisha umefanya vile ambao tulikubaliana. So mtaro huu unaitwa Kisima Farm Canal. Kisima Farm Canal. Na shamba lenyewe linaitwa Kisima Farm.
Iko na kama deep ya
Dipu yake ni mita 7 kwenda chini. Dipu ni mita 7 kwenda chini, ambayo hakuna mtu hata mkubwa anaweza ingia hapo. Mwaka jana niliweza kutoa hata bibi yangu hapa ndani. Mwaka jana pia niliweza kutoa hata mtoto wangu mdogo, hata nikimuita saa hii atakwambia aliingia hapa.
Ni kweli,
Alizama hapa akatolewa.
ni kweli,
Nikaja nikatoa bibi hapa ndani pia akiwa anachota maji. So kabla hajaweka huu mtaro hatujawahi poteza mtu kwa maji.
maji ni ukweli.
Na huo ndio ukweli. Hatujawahi. Lakini alivyopitisha mtaro ndio tumeanza kupoteza watoto na hata watu wakubwa tunawatoa hapa.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Hagai Jumapili, mimi ni mkazi wa huku na mimi ni kijana pia, tunafanya shughuli huku mashambani. Hii mtaro imekuwa kwetu na changamoto kubwa sana. Tumepoteza watoto wawili, mimi mwenyewe nimeokoa ndugu yangu huyu hapa, alikuwa ameingia pale kwa ule mtaro. Sasa hivi sasa tunaona janga lingine ambalo hatuwezi kuzuia uchungu wake, hatujui tutakimbilia wapi. Mtu sasa amekuwa jirani yetu, ako na mahindi pale analima, na sisi tunapoteza watoto. Tumekuwa tuking'ang'ana kumwelezea kwamba ile mkataba tuliweka na yeye tuwekee fence na madaraja pale mbele ya kuvukia, lakini tunaambiwa tu ahadi, ahadi, ahadi. Sasa katika kitendo ambacho kimetokea siku zimepita, kimetokea, ametuambia atakuja hapa Tuesday next week, na sijui kama atakuja kweli, lakini kitu ambacho tunasema kimfikie Bwana Ruto, our excellent, ni kwamba akishindwa kuja hiyo Tuesday, Wednesday, hii maji tunajua vile tutaifanya yasifike hapo kwa shamba yake, na tuna story mingi ya kusema eti nini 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 nini.
Yeah. Yes.
Ni kwamba yeye aidha aje afanye ile mkataba tulikuwa tumewekeana na yeye, ama hii maji na hiyo Tuesday ya kuja, akikosa kuja Tuesday, hiyo Wednesday yenyewe ambayo inafuata tutakuwa tunafanya hii maji asifike kwa shamba yake. Hatutaki kukosana na yeye kwa sababu ni jirani yetu, lakini aweke ile mkataba ambayo tulikuwa tumewekeana na yeye ya kuwa kwamba tulinde hizi familia zetu na tulinde watoto wetu, hata watu wakubwa wameokolewa kwa hii mtaro. Na the more tunazidi kuendelea hivi, basi tutazidi kupoteza watu wengi kupitia hii mtaro. Nimeshukuru.
Na huu mtaro unatoa maji wapi? Unapeleka, nieleze. Na watoto wakianguka huwa wanakuwa wakifanya nini kwa hiyo maji?
Huu mtaro unatoa maji huko ndani mashambani, alichukua maji huko ndani mashambani. Huu mtaro tulikuwa tunauchimba na beleshi, lakini sasa amekuja na tukichimba na beleshi tunaweza maintain, hata mtu akiingia hawezi kufariki. Lakini sasa amechimba mtaro na excavator. We can't afford excavators ya kuzuia hii maji. Sasa kwa sababu ashaanza kuchimba na excavators, itabidi yeye mwenyewe aje aimanage mzuri mambo ya amanage mzuri mtaro yake kusudi tusizidi kupata maafa kila kuchao.
Anza.
Kwa majina naitwa Mwendo Kanini. Kwanza mimi niko na uchungu sana. Huu mtaro mwaka jana nimepotezea mtoto hapa, mtoto wangu potezea hapa. Sasa nilikuwa naomba kama kuna agreement aliweka hapa, nilikuwa naomba cha sana maana mtu akiwa mahali yuko hapa mahali atuwekee fence ikiwezekana, kwa sababu hii maji mpaka tuyatumie. Hii maji atutengenezee kama mfereji, atuwekee kando pale. Hiyo watoto wetu wanaweza chota maji pale, na sisi tunaweza chota maji wapi pale. Mimi nilikuwa naomba hiyo.
Ilikuwaje ndio mtoto wako, unaweza tuelezea na mkampeleka hospitali, nini ilitokea?
Hatupeleka hospitalini. Sisi tulikuwa kwa shughuli zetu. Mtoto alikuwa ameachwa nyumbani, watoto wengine. Mtoto akaja akaingia kwa mtaro kama alifanyiwa watoto wengine. Akaja akaingia kwa mtaro, akaingia hapo, akatumbukia hapo. Kutoka sisi kwa shughuli zetu, sisi tukakuta maajabu.
Alikuwa na miaka ngapi?
Kwa miaka 2, mwaka moja, moja na nusu, mwaka moja na nusu.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo sana. Mimi niko na uchungu sana.
Eh.
Hiyo fence kwanza ng'ano iwekwe, na asipoweka fence si maji tunakata. Ikose kwenda kwake.
Na huu mtaro unaenda pale kwa shamba la rais Kisima Farm.
Unamsaidia kwa ajili ya ukulima, lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana. Sitaki nirudie yale watu wamesema. Kitu kimenishangaza, huu mtaro kuna watoto wanatoka Matachini wanakuja pale Gregan Primary, na cha kushangaza huyu mtoto ni mwanafunzi wa Gregan Primary, lakini hapa tulipo hakuna mwalimu ambaye ameweza kufika hapa kwa ajili ya hili tukio, kwa sababu ametafuta ruhusa kutoka kwa ofisi, kwa wizara, wamemwambia anakuja ku address media kwa ruhusa ya nani. Hiyo ni kumaanisha kwamba kwa sababu huu mtaro unatumika na rais, hata wizara imeogopa kutoa idhini ya mwalimu kuja kuzungumzia mwanafunzi wake ambaye amefariki katika huu mtaro. Mimi naomba kusema kwamba hata mimi nilipoenda kuandikisha statement kule police station, unaeleza kwamba mtaro unaenda Kisima Farm kwa rais, inabidi simu kwanza ipigwe ndio uweze kuandikisha statement. Sasa tunaishi na uoga kwa sababu ukizungumzia swala la tukio ambalo linaenda kwa shamba la rais, hata unakuta wizara zinaogopa kuandikisha habari za kuhusu rais. Mtukufu Rais, mimi naomba niseme kwamba tafadhali usikie kilio cha wananchi, na mtoto wetu tumempoteza, na tangu tumempoteza tumemweka mochari mpaka sasa hivi tunamzika Jumanne, hatujapata mtu yoyote kutoka kwa ofisi yako ambaye amekuja kuangalia yale yanayoendelea. Watoto wa Gregan Primary huwa wanatumwa na walimu pia wanachukua maji kwa huu mtaro, kwa sababu huku hakuna maji. Hakuna maji ambayo yamefika huku ambao wananchi wanaweza wakatumia. So haya maji ndio yanatumika kwa mashule na jamii. Na watoto wengi sana wanatoka Matachini wanakuja shuleni. Kama mlivyosikia, hakuna daraja. Hawa watoto wamekuwa wanakwepa kifo kupitia kwa huu mtaro na lazima waende shuleni. Kama mzazi, usipopeleka mtoto shuleni unashtakiwa. Inabidi uriski mtoto wako basi, kama ni kufa akufe, lakini afike shuleni. Na wakati mtoto amekufa, hakuna wizara haiwezi kusimama kwa ajili ya mtoto. Wanamwambia mwalimu mkuu kwamba hawajapata hiyo ruhusa ya kumuidhinisha kuja kwa address media. So mimi sina mengi yangu ni hayo.
Mimi yule mtoto ambaye amefariki kwa njia ya kutumbukia hapa kwa maji ni mtoto wangu, maana babake ni ndugu yangu, na hili swala tumelipata kwa masikitiko makubwa sana na tuna majonzi makubwa sana. Hatujui ya kwamba huyu mtoto tumempoteza ndio alikuwa awe Ruto wa pili ama Ruto wa kesho. Hatujui kwamba ndio alikuwa awe Wangari Maathai wa kesho. Hatujui kwamba angekuwa na nguvu gani katika society, lakini sasa hivi tumempoteza na hatuna uwezo tena wa kumrudisha. Tuna uchungu, tumeumia sana. Mimi ningependa tu kuongea mambo machache yaweze kumfikia rais wetu mstahiki Mheshimiwa William Ruto mahali ulipo. Ninaongea kama mmoja wa familia ambayo imeathirika, na ninaongea pia nikiwa mchungaji ambaye pia ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu wananchi wa Kenya walikuchagua ili uweze kuwaongoza, kuwasaidia na kuwalinda, na hiyo nguvu uko nayo kikatiba na kwa njia zile zingine zote, na kwa sababu kuna makubaliano ambayo uliweka na wana kijiji hapa kupitia kwa wafanyikazi wako hapa Kisima Farm. Tunaomba hayo makubaliano yafanyike tena kwa haraka sana, kwa sababu tunahofia kwamba tunaweza poteza tena mtoto au mtu mwingine. Jambo la pili, kuna shule iko hapa karibu, na hii shule iko karibu sana na huu mtaro, na watoto pia wanasoma pale. Pale kuna program ambayo inaendeshwa ya kitaifa. Hata juzi tulikuwa na sherehe ya upanzi wa miti ambao ni sera yako mheshimiwa, ya kwamba tunahitaji kupanda miti, na hii shule ni mojawapo ambayo imepandwa miti, na hiyo miti inataka kuwekwa maji, na
Kwa sababu hakuna maji pale shuleni. Wale watoto wa hii kijiji waliosomea pale ndio wanakuja kuchota maji hapa ili wakae kwa ile miti, na hiyo pia ni hatarishi sana, ikizingatiwa ya kwamba huu mtaro umeunganishwa na mtaro mkubwa ambao ni mtaro wa kihistoria ambayo unaitwa Ruvu. Ruvu ambayo ni mtaro ambao tunaweza kusema ni mto, si mtaro, ni mto. Haya maji yametolewa kwa mto. Ule mto uko na mamba, ule mto uko na maboko, ule mto uko na wanyama ambao wanadhuru watu, na vile ambavyo huu mtaro umechimbwa, kuna uwezekano wa mamba wakafika huku, kuna uwezekano wa maboko wakafika huku. Kwa hivyo kuna hali hatarishi sana katika jamii ya maeneo haya. So tunakuomba ukazingatie hilo swala. Jambo la pili, sasa hivi tayari hakuna bado mvua haijanyesha. Wakati mvua imenyesha maeneo haya, sasa maji huwa yanakuja, maana kuna mafuriko yanakuja. Na mara nyingi haya maeneo mnayoona hapa ndani huwa yanajaa maji. Mambo ile, kuna kijiji kinaitwa Mataa Chini, kuna kijiji cha Ngaa, na watoto wanavuka wakiwa wanakanyaga hiyo maji na wanapita kwa hizi mitaro, hakuna njia ya kupita. So unakuta ni hali hatarishi sana. So tunaomba Bwana Mheshimiwa Rais wetu, mahali popote ulipo usikie kilio chetu na ukaweze kuzingatia yale ambayo tulikubaliana kama wanajamii na kama wanakijiji, na endapo utafanya hivyo utakuwa umefanya jambo la busara na jambo la kimungu. Mungu wa mbinguni ataweza kukubariki sana. So on behalf of our pastors, maana pia mimi ni mwandishi katika Mata Ward Pastors Fellowship. Kwa hivyo nikiongea pia katika kama kitengo cha utawala wa wachungaji Mata Ward, tunaomba kabisa pasitokee tukio lingine katika mtaro huu, tusikie tumepoteza mtoto au tumepoteza mtu, na tunajua kabisa Mheshimiwa, uwezo nao, nguvu unazo za kuweza kutusaidia kama wanajamii. So nashukuru, ninaomba usikie kilio chetu.
Majina najulikana kama Lilian Kilori. Mimi ni ofisa ya haki, ulinzi na watoto Taveta, kwa hasa hasa Mata Ward. Leo nina sikitiko na machungu, nina majonzi kwa kuzidi kupoteza watoto wawili kwa ajili ya mtaro mmoja tu. Makubaliano yetu yalikuwa si haya, yalikuwa akitengeneza mtaro atuwekee na sisi njia, atuwekee uzio ili watu waweze pita. Mtoto ni mtoto tu, hata nyumbani kwako ukiweka maji, mtoto ataenda kucheza kwa beseni. Hii maji vile imewekwa, hata mkituambia mtoto ataingiaje, mtoto ataona maji atakimbilia. Lakini huu urefu ulioko hapa, mimi mwenyewe umenishangaza. Mimi naomba Mheshimiwa Rais na wafanyakazi wake wote ambao wanasimamia, ombi letu ni moja tu. Kitu cha kwanza tunaomba fidia ya watoto wetu.
Yes. Yeah.
Hiyo ni ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, tunaomba isiishe mwezi mmoja, atupitishie fence.
Wiki.
7.
Jamii wanasema hata siku 7 ni mingi,
Yeah.
Mpaka Jumanne.
atupitizie fence kama ilivyokuwa makubaliano yetu. La tatu, atuwekee culvert pale, culvert.
Yeah. Yeah.
Haya maeneo yako karibu na shule Grigan Primary.
Yeah.
Watoto wengi watatoka hivi wakienda hivi shuleni, watafikaje shuleni? Ile daraja mimi kama mimi nimepita inateleza, hata pale katikati ya daraja mtoto kuanguka ni rahisi sana. Namuomba Mheshimiwa Rais atekeleze matakwa ya watoto wetu wa Taveta.
Amen.
Kizazi chetu ambacho tunakingojea ni hao watoto ambao wanazidi kumezwa na maji. Ama jibu atuambie kwamba kila mwaka watoto wanaenda, analijua hilo ama ana sababu fulani kwa nini miezi hizo zinafanyika na hakuna kitu kinafanyika? Kwa maana ninajua ingalikuwa ni mtoto wake, siku hiyo hiyo uzio ungetengenezwa
Yeah.
Kabisa. Kweli hiyo.
Pia naomba watengenezee wakazi wa hapa, bado watachota maji, awatengenezee mahali watachota maji.
Yeah. Yeah.
Akishapitiza fence, aweke mlango, atengeneze mahali ikuwe kama pipe. Hata kama kwa saizi atatuambia hana tank la kuweka juu, lakini tunataka baada ya siku 7. Mimi kama mimi nitarudi kwa jamii Kwa maana ni nyumbani kwetu na ndio kazi niliitiwa na ndio kazi ninafanya.
Yeah.
Nitakuwa mmoja wa kuvaa gambuti na masuruali tukiingia ndani ya mtaro kufunga maji.
Good. Ndio. Amen.
Kabisa.
Asivune chakula kwetu na sisi tukavuna, akavuna na watoto wetu.
Ndio. Yeah.
Hatuwezi kubali.
Avune chakula lakini na sisi tukuwe na amani.
Watoto kwa haya. Kweli.
Watoto wetu wakiishi, huyu ameanguka leo, kesho hatujui ni nani,
Ni wanani?
kesho hatujui ni mzazi gani. Kwa maana hata mimi nikiangukia kulingana na ule urefu nimepima, hata mimi inanimeza, ngumaanisha siwezi jitetea. Kingine pia nilikuwa ninaomba kwa hii siku 7 ambazo hajaweka uzio, tunaomba walinzi wa kulinda huu mtaro,
Yeah.
Yeah.
kwa maana kungalikuwa na mlinzi anatembea akilinda, immediately mtoto ameanguka angeokolewa.
Yeah.
Lakini kwa vile mpaka jamii wajue, inaleta shida bado.
Yeah.
Kwa hizi siku 7 tunaomba pia mlinzi immediately kuanzia leo tupate mlinzi wa kulinda hii mtaro mpaka hapo atakapokuwekea, lakini siku 7 peke yake.
Yes.
Mbele ya siku 7 tunaombeni, akituona tunaingia kwa mitaro, akikosa maji shambani asirudi kwetu tena kama jamii.
Yeah.
Kabisa.
Hata sisi tumekasirika.
Asirudi
Tumechoka.
Asanteni.
hali.
Tumejaribu kuongeleshana, mimi kama mimi nimetembelea hizo ofisi zao mara kadhaa tangu tukio hili limetokea, lakini wamekuwa na ahadi za uongo, zile ahadi za kisiasa. Lakini mwambie saizi hatuko kwa siasa.
Kabisa.
Tulimpa kiti na hatutaki siasa na hatuko kwa siasa.
Yeah.
Kama ni yes ni yes, kama ni no ni no, lakini asitupake mafuta kwa mgongo wa chupa.
Hatutaki.
Tumechoka kuzika.
Ya, kwa majina mi naitwa John Komo, mimi ni mkazi wa haya maeneo, na nikiwa mbele yenu kwa siku ya leo nina sikitiko kubwa. Tumeweza kuona tukio mara mbili katika hii mtaro ya Bwana Ruto. Alikuja akaomba njia apitishe maji, na tulikubaliana na agreement aweke fence, na hajaweka fence mpaka siku ya leo. Na mwaka jana ilimeza mtoto,
Endelea.
mwaka huu pia imeenda na mtoto mwingine. Sasa sisi tunauliza kama wakazi wa haya maeneo, tupewe haki yetu, kwa sababu amekuwa jirani yetu. Hakuna jinsi tunaweza katana na yeye, hakuna jinsi tunaweza kumnyima maji. Na shangao letu ni kwamba agreement tulikubaliana aweke nini fence, aweke daraja, hajatuwekea daraja, na hii ni mto tayari ambaye hata mtu mzima na meza, na huu mto una mamba ndani, kwa sababu maji ya hapa kwetu yameunganisha na Jipe, Lake Jipe. Sasa kuna viboko, kuna mamba, kwa hiyo tuna mikasa ya aina kila tofauti. Tungeliomba Bwana Ruto aweze kutuma wafanyakazi wake waje waweke fence na pia watuwekee madaraja katika haya maeneo, kwa sababu tayari tumepata vifo viwili kwa kupitia hii mtaro, na tuna sikitiko kubwa, maana hatujui ni kesho ni kwa nani, kwa sababu hatutaacha kuchota maji, na tungeliomba pia atoe branch ya maji kando na mto wake, ili watoto wasiangamie kwa huu mto, ili tukihitaji maji tuyatumie, kwa sababu alitukuta na maji. Sasa tunashangaa hatuna haki tena na haya maji, juu yamekuwa ni hatari kwetu. Pale ndani kuna mto mwingine anachimba na hataki kujali na hataki kusikia. Tukimwambia hapa panahitaji daraja, wao wanasema wametumwa. Sasa aliyewatuma tungeliomba haya maombi yamfikie, ajali watu sehemu za kupita tuwekee daraja, kwa sababu kuna mamba, kuna viboko na wanyama wa kila aina, na tunatumia mdando wa miti. Mvua zikinyesha, mtu anateleza akiwa amebeba mzigo na anaanguka kwa ule mtaro, ananusurika kwenda na mamba, tunamuokoa. Mimi ningeliomba siku ya leo kama kuna anayetusikia atusaidie haki yetu.
Huu mtaro ulikuwa akichimba anauelekeza wapi ama ameutoa wapi? Tueleze.
Na alichimba lini?
Na alichimba lini?
Ametoa katika mashamba yetu. Huu mtaro na miaka 4 sasa, Lakini huwa anauripea kila mwaka, maana unaota nyasi. Sasa hivi juzi amepita akiuchimba, hata mkiangalia ili tuta bado ni lipya. Sasa ameufanya ukawa deep, hata mashamba yetu kunywesha ni kazi, kwa sababu hatuna tinga ya kuchimba mdipu kama yeye, tunakosa hata maji ya kunywesha shambani. Kwa hiyo sisi tungeliomba msaada kutoka wanayehusika, tupate fidia watoto wetu na tuwekewe madaraja, kwa sababu amekuwa jirani. Kwa nini tukose njia ya kupita wakati amechimba mtaro kama huu?
Okay.
Kwa nini tukose fence ya kulinda watoto wetu?